Mwezi mmoja uliopita, waziri wetu wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe alipita kwenye barabara hii. Alikuwa kwenye ziara ya kawaida ya kutembelea vijiji, hasa kukagua miradi mbalimbali ya kilimo pamoja na miradi ya umwagiliaji, lakini katokea bahati tu akapita kwenye hii barabara. Sasa mkuu wa wilaya ambaye ndo mimi hapa nilikuwa naongoza msafara ule, nikaona vijana wanafanya jitihada za umwagiliaji maji hapa, wanamwagilia vitunguu, wanachukua maji pale mbele mbali kama kilomita labda mita 800, wamejiongeza, wanasukuma maji, wanamwagilia hizi kama ekari 3, wamepanda vitunguu. Kwa hiyo nikasimamisha ule msafara, nikiamini Mheshimiwa Waziri angependelea sana kuona jambo hili. Kwa hiyo waziri akaingia hapa akakagua huu mradi. Bahati nzuri alikuwa na mkurugenzi wa tume ya umwagiliaji, mkurugenzi mkuu. Na waziri baada ya kujionea jitihada za hawa vijana, huyu bwana Lucas hapa pamoja na mwenzake, Mheshimiwa Waziri Hussein Bashe aliguswa sana na jitihada za hawa vijana. Pale pale akatoa ahadi ya kuwasaidia vijana hawa wajasiriamali mtambo wa kumwagilia bustani yao au shamba lao. Kwa hiyo ni mwezi mmoja umepita. Na bahati mbaya mashine hao mabwana ilikuwa mbovu. Mbovu kabisa, na kama mnavyoona vitunguu hivi vimestawi, lakini kwa kweli vingestawi zaidi ya hapo. Kwa sababu mashine yao ilikuwa mbovu, iliharibika, walikuwa wanamwagilia kienyeji sana. Kwa hiyo maji yale hayajalowanisha vya kutosha. Kwa hiyo mavuno hayatakuwa mazuri sana. Lakini kwa sababu mashine imepatikana ya uhakika, hii hapa, ni kwamba umwagiliaji wake utakuwa ni wa uhakika na uvunaji wa vitunguu hapa utakuwa ni wa uhakika zaidi. Mji wa Songea, manispaa ya Songea, kwa siku moja tunatumia mboga au yani nikisema mboga mboga, yani kuanzia nyanya, vitunguu, karoti, Chinese na mchicha, kwa siku moja ni zaidi ya tani 50 kwa takwimu za mwaka jana, zaidi ya tani 50. Hawa vijana ndio wanaolisha mji wa Songea. Lakini vile vile hapa jirani Mbinga kuna makaa ya mawe, biashara ya uchimbaji wa makaa ya mawe. Kule kuna vibarua wengi wanafanya kazi na wanahitaji kula. Wanahitaji kula vile vile mboga mboga hizi. Kwa hiyo mashine hii italeta mapinduzi makubwa sana katika sekta ya kilimo. Ukiangalia ng'ambo ya barabara huko kumekauka sana, majani yamekauka, ukipiga kiberiti tu hapa moto unawaka, utafikiri petroli. Kwa nini? Kwa sababu msimu huu ni msimu wa kiangazi. Lakini haimaanishi hatuwezi kulima, haimaanishi kwamba hatuwezi kuvuna, kwa sababu tunahitaji kula kila siku. Wananchi na Watanzania na dunia inahitaji kula kila siku. Kwa hiyo lazima wawepo watu wanaoweza wakajitoa wakafanya uzalishaji kila siku. Hata kama hakuna mvua, lazima watu wazalishe. Lucas ni mmoja wapo, ameamua kuzalisha hata kama kuna ukame uliopitiliza, lakini madamu chini huko, chini ya ardhi kuna maji, yeye ametumia maarifa, amechukua maji ya ardhini ameyaleta hapa juu. Na Mheshimiwa Waziri Hussein Bashe, waziri wetu wa kilimo, ameunga mkono kwa kutoa mashine hii. Napenda nimshukuru kipekee sana Mheshimiwa Waziri Hussein Bashe kwa moyo wake wa kizalendo. Wangekuwa ni wengine wangepita tu hapa, watu wengine wangeweza kupita tu hapa, sio lazima asimame. Lakini yeye anajali wakulima wakubwa, anajali wakulima wadogo, na anajali wakulima mmoja mmoja kama huyu kijana Lucas. Nataka kutoa wito kwa vijana wamwige Lucas, wamwige jitihada anazozifanya Lucas. Unaweza ukaupata utajiri shambani. Sasa ukikaa bure huwezi kupata chochote. Ukikaa bure si sawa na anayejishughulisha. Lucas amejishughulisha. Ona sasa amepata mashine hapa ya thamani ya zaidi ya milioni 4. Vitunguu hivi kama atavivuna kwa hesabu tuliyopiga hapa, atapata sio chini ya milioni 7,500,000.
Kwa majina anaitwa Musa Lukasi, na mshukuru Mheshimiwa Waziri pamoja na Tume ya Umwagiliaji ya Mkoa wa Ruvuma kwa kutupatia vifaa vya umwagiliaji Vyenye nguvu kubwa tofauti na tunavyotumia vya awali. Tunamwahidi kwamba tutapanua kazi ya kulima eka 6 tofauti na mwanzo, kwa tunatumia vifaa duni vya tumelima eka 3 na umwagiliaji ulikuwa ni shida. Kwa hiyo tunaamini hicho kilimo kitatufaidisha sisi kuinua uchumi na sisi wenyewe tutasaidia familia zetu. Muda huu ni mwaka wa 4, nilianza 2020, lakini niliangalia mbali kwa sababu zao la bustani la muda mchache. Kwa hiyo tunachukua ndani ya siku 90 kwa umeshavuna. Kwa hiyo ni zao la haraka, linaweza likakupatia hela ya haraka tofauti na mazao mengine.